Mtazamaji, waliosema pengine kesho kutakuwa na mvua walikuwa na maana.
Lakini leo mvua ya habari inaangukia kwako wewe mtazamaji wetu.
Ikiwa ni Jumatano tarehe 21 mwezi Mei 2025, hii ni taswira ya runinga Al Shifaa saa 1 jioni. Hujambo na karibu katika taarifa zetu. Mimi naitwa Joseph Lewa.
Diana Faith Isabella.
Tukianza na taarifa zetu ni kwamba wahudumu na wadau katika sekta ya uchukuzi hapa jijini Mombasa wameitaka serikali ya kaunti kuwatengea mahala maalum kwa kuegesha magari yao.
Wahudumu hao wametaja kwamba nafasi iliyopo haitoshi kwa ajili ya magari pamoja na wafanyabiashara, hali inayopelekea usumbufu kwa shughuli zao.
Wahudumu wa mabasi katika kaunti ya Mombasa wanaiomba serikali kuwatengea mahali kwa kuegesha magari ili kupunguza msongamano. Hata hivyo, wametaja kwamba hali hiyo inawanyima wafanyabiashara kuendelea na shughuli zao kutokana na nafasi kubwa inayotumika na magari hayo maalum.
Pale Mwembe Tayari akaona nafasi ya kutosha ya kubebea abiria. Kwa hivyo tungeomba serikali, sababu hata sisi kama investors tunaumia sana upande wa transport, upande wa parking. Tungewaomba watenge sehemu maalum ambao sisi kama investors ama wale ambao wana usafiri wa magari tupate kuweka magari zetu, na wale abiria wetu pia wapate mahali pazuri, hata wakati wanapongoja gari wapate mahali pa kukaa, na gari zetu pia zipate mahali pazuri pa kusimama.
Ni wakati huo ambapo wanataka kutengewa nafasi kwa ajili ya abiria wanaposubiri kupanda magari waliolipia ili kusafiri nayo. Aidha, wamewataka madereva kuwa waangalifu na kutii sheria za barabarani ili kupunguza ajali zinazoshuhudiwa.
Mi mwenyewe most of the time naenda kupanda basi pale, unapata siwezi drive because kuna basi nataka kupaka hapo hapo kwa barabara. So I think hii ni plan ambao national na county government wajaribu kuangalia in terms of cities, kwa ajili kila cities iko na structures za development, na saizi kwa generation tuko kwa generation ambayo hatufai kuwa na hizi challenges kwa saizi.
Gari zote lazima zizingatie sheria, na bila kuzingatia sheria kuna mambo mengi hutokea, haswa upande wa dereva, sababu dereva ndio muhimu sana upande wa kuangalia sheria na kuepushana na sana sana mambo ya accidents.
Changamoto inayokumba wafanyabiashara ni kupeana conducive environment ya kufanya biashara, na serikali pia isimame na sisi ili tunapokuwa na challenges tukiwaambia wapate njia ya kutuhudumia ili tupate njia mzuri ya kuendeleza biashara zetu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Peris Rimba.
Shirika la Muhuri limelaani hatua ya Tanzania kuwazuilia mwanaharakati Boniface Mwangi na mwanahabari Agatha Atuhaire na kutaka waachiliwe bila vizuizi vyovyote, wakitaja kwamba kitendo hicho kuwa udhalimu wa hali ya juu.
Akizungumza na wanahabari, Francis Auma ambaye ni afisa wa dharura wa shirika hilo amesema Tanzania ni nchi inayojulikana kwa sifa nzuri. Vilevile ameweka wazi kuwa wataenda Tanzania kufuata wenzao na kufuatilia kesi ya Tundu Lissu, akiongeza kuwa hapa nchini Kenya Watanzania wapo wengi ila hawajadhalilishwa.
Nataka Boniface Mwangi na Agatha waachiliwe without condition. Hataki condition, manake hawajakosa kitu yoyote. Hii yote ni udhalimu wa hali ya juu. Tanzania inajulikana kwa sifa nzuri nzuri enzi zile, kukiwa na apartheid, kukiwa na issue South Africa. Wajulikana sana kukaribisha watu na vitu kama hizo. Lakini leo udikteta umeingia, Mama Suluhu amejisahau, azingatie haki za kibinadamu, na sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu, ikivunjwa right yoyote popote pale, iwe ni Vietnam, iwe ni India, iwe ni wapi, sisi ni sawa na kuvunja haki hapa Kenya. Tutaenda Tanzania kufata wenzetu, tutaenda kuangalia kesi ya yule Tundu Lissu na tutafuatizia vilivyo. Sisi wa Tanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha, hatujawafukuza.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM wameitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kumchukulia hatua za kisheria aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kile wanachodai kuwa ni matamshi aliyoyatoa wakati wa uzinduzi wa chama chake ni uchochezi kwa umma.
Wakizungumza na wanahabari katika kaunti ya Mombasa, naibu mwenyekiti wa baraza hilo Said Kitami na mwenyekiti wa ukanda wa Pwani Akbar Amisi Mwaguzo ametaja kuwa tume hiyo kwa muda mrefu imekosa kuchukua hatua dhidi ya masuala yanayotishia usalama na amani ya nchi.
Ameweka wazi kuwa watailazimisha na kumsukuma mwenyekiti wa tume hiyo endapo hatomchukulia Rigathi hatua, basi hakuna haja ya kuwa na tume hiyo nchini, huku akiwasihi wananchi kujiepusha na semi za uchochezi dhidi ya Wakenya wengine.
Sisi kama SUPKEM tumeshutushwa sana na statement iliyotolewa na aliyekuwa makamu ya rais alipokuwa akizindua chama chake kwa kutisha wananchi na kuitisha nchi kwamba nchi itawaka moto. Inamaanisha ni kwamba yeye akishindwa aitisha vita. Twaomba serikali ichukue hatua, twawanasihi wananchi wasimfuate mtu kama huyu.
Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC kwa muda mrefu sana, sitaki niwapatie lawama, lakini kwa muda mrefu sana wamekosa kuchukua hatua za kimsingi dhidi ya masuala ambayo yanatisha usalama na amani ya nchi. Tumependa kwamba tuilazimishe na tuisukume NCIC, na hii inazungumzia mwenyekiti wa kitaifa wa NCIC, endapo hatachukua hatua ya kinidhamu dhidi ya matamshi yaliyozungumzwa na Gachagua, basi hakuna haja ya kuwa na NCIC katika Jamhuri ya Kenya. Sisi kama baraza pia tunatoa nasaha kwa raia wote, wananchi wa Kenya, tuwe waangalifu, tuwe makini sana tena kwa semi potofu, kwa semi za upotofu za uchochezi dhidi ya Wakenya wengine.
Na mtazamaji, ili kuendelea kufuatilia habari zetu kupitia simu yako mkononi, ingia kwenye ukurasa wa YouTube, donoa kitufe kilichoandikwa subscribe ili uzidi kupata habari na matangazo na uchambuzi zaidi.
Zaidi ya watoto 30 wameokolewa katika makazi yasiyoidhinishwa kisheria, huku serikali ikitoa onyo kali kwa vituo vya malezi ya watoto vinavyokiuka sheria na kanuni za uendeshaji.
Mkuu wa kusimamia masuala ya watoto katika kanda ya Pwani, Kennedy Owino, amekifunga kituo kimoja kilichoko eneo la Kilifi baada ya kubainika kuwa hakikidhi vigezo vyote vya sheria vinavyotakiwa kuendeleza huduma za malezi ya watoto.
Aidha, ameonya kuwa vituo vyote vinavyotoa huduma za malezi ya watoto bila kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa vitafungwa mara moja, huku akisisitiza kuwa serikali haitasita kuchukua hatua kali ili kulinda haki na maslahi ya watoto nchini.
And I'm happy to report that all the children that were at the center have been successfully rescued from that center. The center has been closed forthwith from operating as a charitable children institution because of non-compliance issues. As a council, we are saying that any institution that is not complying to the regulations, to the provisions of the Children Act, and to the Constitution will not be allowed to use our children for their own personal benefit.
Keep on looking back to them because they are our guiding offices and in charge of that, and we ensure, as he said, minimum standards are met. And if they are not met, we move in to ensure Kenyan children are not put in jeopardy, and we make sure the law is adhered to the latter.
Na mtazamaji, tuelekee kwenye habari za kimataifa ambapo bunge la Uganda limepitisha miswada miwili tata inayodaiwa kulenga kudhoofisha vyama vya siasa kwa ujumla na upinzani katika taifa hilo.
Wabunge wa upinzani waliondoka bungeni wakati miswada hiyo ikipitishwa.
Taifa hilo sasa limeingia katika njia panda nyingine ya kidemokrasia, utawala wa kisheria na haki za binadamu baada ya kupitishwa kwa miswada hiyo ambayo imeharakishwa sana ikilinganishwa na mingine. Idadi kubwa ya wabunge wa upinzani waliondoka kwenye kikao asubuhi ya leo wakipinga kuchapua kwa mchakato huo bila kuruhusu muda wa kutosha kwa umma na wadau mbalimbali kutoa maoni yao kama inavyostahili kwa misaada nyeti inayogusia demokrasia na utawala wa kisheria.
Lakini hii haikuzuia bunge hilo ambayo zaidi ya theluthi ya wabunge ni wale wa chama cha tawala cha NRM kuendelea na shughuli za kujadili kuipitisha mswada hiyo.
Kiongozi wa upinzani bungeni Joel Ssenyonyi aliyeongoza wenzake kususia kikao amesema kuwa hawatawasilisha kesi mahakamani kupinga kupitishwa kwa mswada huo.
Mswada wa kwanza kupitishwa ni ule ambao umelenga kukosesha vyama visivyojumuika katika kundi la pamoja na la vyama vya siasa maarufu kama IPOD kutofadhiliwa na serikali. Awali vyama vilifadhiliwa kutokana na idadi ya wabunge wao, na kwa hiyo chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine kimekuwa kikipata kiasi kikubwa cha pesa ambacho kama njia ya kudhihirisha wazi na uwajibikaji kwa wafuasi wake kimejenga makao makuu katika kipindi hicho kidogo cha miaka mitatu tu ikilinganishwa na chama tawala cha NRM ambacho ukodi. Na mtazamaji, tuelekee michezoni ambapo kampuni ya michezo ya kubashiri SportPesa inafanya mazungumzo ya kina na shirikisho la soka hapa nchini FKF kuhusu uwezekano wa kuchukua udhamini wa ligi kuu ya hapa nchini kuanzia msimu unaokuja.
Kwa mujibu wa taarifa tulizopokea, mkataba unaopendekezwa ni wa muda wa miaka 15 na unakadiriwa kugharimu takriban shilingi bilioni 2.
Kwenye mpango huo wa kifedha, asilimia 60 ya fedha hizo sawa na shilingi bilioni 2.2 zitapelekwa moja kwa moja kwa vilabu vya ligi kuu nchini, huku FKF ikipokea asilimia 40 inayokadiriwa kuwa shilingi milioni 800 kwa matumizi ya uendeshwaji wa ligi na shughuli za kiutawala.
Iwapo makubaliano hayo yatakamilika, yatakuwa ni miongoni mwa mkataba mikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Kenya na huenda yakarejesha matumaini ya udhabiti katika mchezo huo unaopendwa na wengi.
Kwa sasa mazungumzo bado yanaendelea na wadau wengi wanatazamia kuona kama mkataba huo utafikiwa kabla ya msimu mpya kuweza kuanza.
Na mtazamaji, tuelekee uhaibuni ambapo hapo jana kulichezwa mechi mbili za ligi ya EPL. Manchester City alimfunga Bournemouth magoli 3-1 huku Crystal Palace akishinda 4-2 dhidi ya Wolves.
Baadhi ya wachezaji nyota zilikuwa mechi zao za mwisho ikiwemo Kevin De Bruyne, kiungo mkongwe wa Manchester City ambaye ameondoka timuni hapo baada ya miaka 10 alipotokea klabu ya Wolfsburg ya Ujerumani.
Kocha wa Man City Pep Guardiola alidondokwa na machozi baada ya KDB kuwaaga rasmi mashabiki wa The Citizen.
Ikumbukwe mchezaji huyo bado hajatoa tamko lolote kwamba anaelekea timu gani baada ya msimu kuweza kukamilika siku ya Jumapili.
Hayo tisa, mtazamaji, 10 ni kwamba leo kindumbwendumbwe kitashuhudiwa St Mames huku Bilbao nchini Uhispania, ambapo miamba ya soka Uingereza Manchester United watachuana na Tottenham Hotspur katika fainali ya kombe la Europa kuanzia saa 4 usiku.
Ni fainali ya kwanza ya michuano ya Ulaya kuzikutanisha timu hizo. Hata hivyo, ndani ya msimu wa mwaka 2024-25 timu hizo hazijakuwa na matokeo mazuri, huku The Red Devils ikishikilia nafasi ya 16, Spurs inashikilia nafasi ya 7 katika ligi hiyo.
Timu yoyote itaibuka na ushindi basi itafuzu moja kwa moja katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao katika mechi ya leo.
Na mtazamaji, basi kilichoko na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, lakini kabla tuondoke hapa, tunapaswa kujifunza kuwa na furaha na kile ambacho unacho wakati unapofukuzia kile ambacho unakitaka. Kwa hivyo, kwa niaba waliofanikisha habari hizi, mwelekezi amekuwa ni Bragin Maina, na bila shaka akishirikiana na Rajab Abubakar ya.
Abubakar.
Kwa hivyo, mimi naitwa Joseph Lewa.
Diana Faith Isabella.
Usiku mwema, lala tamu mtazamaji.